I'm very, very happy and proud of that. They have shown us that the youth are the bridge between our yesterday's wounds and tomorrow's healing. So with that, I want to really appreciate them for that. This marathon is also very symbolic. It tells a story of not just, peace is not just a one-day activity, but it's also a journey. It's a process, and it requires commitment, stamina, discipline, just as what you'll require today in the marathon.
Sauti ya vijana inahitajika katika hii mambo ya amani. Si kina Ken na Heavy D na vijana wetu, mmeona vile wametuchangamsha. Nirudishe Ken tuchangamshe tena.
Very good. Asante sana.
Haya, tafadhali, muda ni mdogo. Tafadhali, muda ni mchache. Tafadhali, muda ni mchache.
Very good, very good. Wapigie makofi hao.
Haya, kwa sababu ya muda tafadhali.
Wapigie makofi kwa sababu ya muda.
Haya, tupigie makofi vizuri.
Kwa sababu ya muda.
Kwa sababu ya muda tafadhali.
Wapigie makofi.
Ni sawa. So asanteni sana for the entertainment. Asante. Yeah, asanteni sana watu wa Leparua community. Najua wengine wetu ni time yetu ya kwanza Leparua. Natumai mumefurahia na haitakuwa mara yetu ya mwisho kukuja hapa. This is the fourth edition of this marathon na tutaendelea mpaka majamii zetu zote zijuane. Jana kuna kitu ambayo mlikuwa mmeraise mkasema tupeleke hii marathon mahali ambayo hii vita ya mifugo haijaisha kabisa, inaendelea bado huko mashinani, Chari, Cherab, huko kwa boda ya Isiolo na Garissa, kwa boda ya Wajir na Isiolo, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutafanya hivyo kuendelea mbele.
Kwako na kwa wengine wote ni manufaa kwetu sisi wote. Wewe imagine wewe ni mchungaji na kama na hakuna usalama area, utachunga aje? Ama wewe ni mwenye duka na unaogopa kuna usalama, utafungua duka? Wewe hebu fikiria biashara yoyote ya binadamu ama kazi yoyote ya binadamu inaweza fanyika bila usalama? So nafikiri ni wito ama inatugharimu ama niitisha sisi wote tuweze kudumisha usalama.
Tuko wengi sana na kila mtu anaweza jumuika kwa ile nafasi yake kidogo ambayo ako naye katika jamii. Tunaweza kuwa na amani na amani ya kudumu. Sisi kama jamii na especially sisi kama vijana, nyinyi kama vijana ambao mmetoka kutoka kwa jamii tofauti tofauti, tuko na jukumu kubwa sana ya kutekeleza katika hii jamii yetu. Sawa sawa. Na hii jamii bila maendeleo hakuna kitu inaweza endelea. Hapa sisi tumeathirika pakubwa sana, And that's why tunahakikisha zile jamii zote zinazozozana vijana wako. Kitambo wazee ndio walikuwa wanahusishwa, lakini saizi wa vijana ndio wanahusishwa. Ndio wale vijana ndio perpetrators na wamama nao ndio victims na watoto. That's why tunahakikisha wamama wote wako. Kwa hivyo ningependa kuambia nyinyi tuchukueni fursa sasa, now that tumekuwa peace ambassadors, tukienda nyumbani kwetu mahali ambapo tunapoishi, tuhakikishe at least tunaweza convert wale wengine kwa upendo. Sasa.
Kwa hivyo mimi ombi langu ni vijana wa Isiolo wenye mko hapa kwa sababu mmejitolea ili kueneza amani katika nchi yetu ama katika kaunti yetu. Mimi ningependa kusema tukirudi manyumbani tuzidi kueneza nini? Hii amani, hii amani ambayo tungependa kukuwa nayo, kwa sababu tunajua kuwa mahali ambapo hakuna amani hakuna maendeleo. Na kama mahali hakuna amani, basi hata investors hawezi kuja kuinvest mahali kwenye hakuna amani. Siwezi kuleta duka yangu hapa ama kuleta kampuni yangu hapa tena baadaye kampuni ivunjwe, watu waibe, mahali hakuna amani. Kwa hivyo sisi vijana ambao kuna wengine hawana kazi, tudumishe amani ili kampuni zikikuja ama NGO zikikuja tuwe tunaweza kuwa absorb katika hizo NGO.
Katika hii marathon tunapoleta vijana wa makabila mbalimbali, tunafanya marafiki ili wasaidiane kwa kupashana ujumbe ya kwamba kama kuna wakora wanatoka pande yao na kwenda kwa pande wengine, wanaambia marafiki zao wakuwe tayari ama wahame. Kwa kufanya hivyo kweli mzozo inapunguka. Na tangu tuanze hii marathon miaka 4 iliyopita, kweli kuna impact iko. Hatuwezi sema ni 100%, lakini kwa ukweli, kwa usaidizi hawa vijana, kwa ushirikiano wao, kwa kuzungumza kwa wao kuzungumza pamoja, kweli mzozo imepunguka na itaendelea kupunguka.
Fourth edition imekuwa successful. Tutakuwa development, kama hakuna peace haitakuwa. Kwa hivyo, on the behalf of our executive director, tunashukuru.
Interfere sana na mambo ya insecurity, because kama hakuna usalama, then inakuwa hata kama mahali sehemu zingine ambao ziko na nyasi, mifugo siwezi kula hiyo nyasi ama siwezi kufaidika na hiyo nyasi kwa sababu ya utovu ya usalama. Lakini kwa saa hii tunaona kwamba jamii zote zimeweza kukaa pamoja, kulisha mifugo yao pamoja. Mpaka sasa hatuna mizozo ya mifugo ya rasilimali kama nyasi. Na pia tunashukuru Mungu sana kwa sababu pia tumeweza kupata mvua last year yote na pia part of this year hiyo mpaka mahali tumefika tuko na lishe kwa mifugo yetu, na kwa hivyo hatujaweza kuwa na ile shortage ambayo inaweza sometimes kuletanga hizo mizozo.
Hapo mbeleni imepungua, sababu tunakutana sisi vijana wenye wange cause conflict, tunaongea, tunakaa chini, tunakuwa marafiki. Kwa sababu mimi niko na marafiki wengi sana since first edition, second, third, fourth, niko na marafiki mbalimbali kutoka Leruko, Laisamis. So hapo ndo nimeona inasaidia sana.
Tumekuwa na namba na hao, so tuna share words, tunabadilishana akili sisi kama vijana, kwa sababu wale watu wanauawa area hii ni sana sana ni vijana, na wale wana ride mali ni vijana. So mali ya wizi ndio inaleta vita kwa hii area, kwanza Burat ward hii mahali tunaishi, kwa sababu hapa ni location ya Leparua, tuko kwa Burat ward. So hii ndio inakuanga laini ya wakora sana. So sisi tunakufanga juu ya hiyo. Hata juzi tu last year kuna watu wawili tumetupa hapa kwa cattle rustling.
This morning from Timau and ended up here in Leparua. So MIDP is taking part in supporting the participants in giving them meals. So the objective of this marathon is to bring together different communities to enhance cohesion and peaceful coexistence. Yeah.
Kwanza mbali nilikuwa nimekimbia, hao ukiwaona wale wamefika hapa, hii ni squad ya mbele, na mimi nilikuwa namba 5 kwa hii timu. Ambazo zinaishi katika area yangu ni communities ambazo zinaishi ndani ya conflicts, stock theft, cattle rustling Na ni muhimu sana kujumuika na wao kwa sababu tuna learn vile ambavyo hizo communities zitaweza kuacha tabia ya kuiba mifugo na sana sana kudumisha amani na mizozo baina ya conflict communities. Communities ambazo ziko katika area yangu, niko na community ya Samburu, niko na community ya Boran, niko na community ya Turkana na Somali. Hizi communities ni wafugaji. Mbio hizi inajumuisha wafugaji, ndio maana wako na conflict, na ndio maana tunasema tukiwa sisi kama viongozi, nikiwa nawakilisha national government, sisi tunahusika na mambo na security, na sana sana hizi conflict ambazo ziko ndani ya hii jamii ndio zina cause insecurity. Kwa hivyo mimi kuwepo kwangu hapa inanijenga sana, kuonekana pia kwangu hapa inafanya wale wote ambao wako ndani ya community yangu waweze pia kujumuika katika.